Yaani nimejisumbua bure, kumbe msichana lenyewe linalokuja limejikoki huko lije liniibie mme wangu mie.
Ah, siku hizi unapiga vyombo eh?
Aende zake kule, sitaki hata kusikia,
Eh, sawa, mimi nimekubali wewe mpambanaji. Wewe mpambanaji.
sitaki kabisa biashara hizo. He, yaani msichana akajilemba mzuri namna ile, hana shepo, hana mguu, eti naenda kufanya kazi nyumba za watu.
Eh, sawa sawa. Sawa.
Ha, aende zake huko.
Ah, nikamwambia mke wetu.
Na huyu dada naye alinitafutia hapa, sijui alikuwa na mpango gani na mme wangu. Nimemwacha huko huko msichana wake huyo. Atajua mwenyewe kama atarudi kwao, haya, kama harudi atajijua mwenyewe. Bora niende zangu nyumbani mie.
He, yaani huyu dada ana roho ngumu, ameondoka kweli, ananiacha mimi hapa. Sasa mimi nitafanya nini jamani? Na mimi huku daa mgeni. Hii jamani, kuna watu wana roho mbaya, sijui nitafanya nini. Nirudi nyumbani kwa bibi au nipambane na hali yangu? Ngoja nitembee tu niende huko mbele, labda Mungu ataniona. Hapa mfukoni nina shilingi 40,000. 20,000 nilipewa na nilipata kule kwenye vibarua vyangu nyumbani, na 20,000 amenipa huyu mama, anataka nirudi nyumbani. Kwa hiyo hapa nina kama shilingi 40,000 hivi mfukoni. Haya, ngoja nitembee tembee niende huko. Naona sasa na usiku unaanza kuingia, sijui nitalala wapi mie. Katika tembea tembea yangu nikakutana na mwanamke mmoja, alikuwa ndo anafunga biashara yake, anataka kuondoka. Shikamoo mama.
Maraba, hujambo?
Si jambo mama. Samahani mama, naomba unisaidie jambo moja.
Haya, jambo gani?
Naomba unisaidie nipate mahali pa kulala. Mimi ni mgeni hapa Dar.
Aha, kumbe ni mgeni hapa Dar. Unatokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Mbeya,
Mwe, unatokea mkoa wa Mbeya, kijiji gani?
kijiji cha Igurusi.
We, Igurusi ndio ninakotoka na mie. Unamjua mzee Mate Mabichi yule?
Ndiyo namjua, yule aliyekuwa na magari mengi.
Ehe, huyo huyo. Huyo sasa ndo alikuwa mjomba wangu yule. Jamani, kumbe wewe ni wa kwetu kabisa. Aha, basi sasa sikiliza. Mimi nitakusaidia, ngoja nikusaidie. Mimi nakusaidia kwa usiku huu wa leo tu, alafu pakisha kucha basi utajua nini cha kufanya, kwa sababu mimi nakaa chumba kimoja tu na mume wangu. Kwa hiyo nakuombea kwa mtu shoga yangu ulale naye usiku, halafu asubuhi sasa utajua cha kufanya mwenyewe sasa.
Nashukuru hata hilo mama. Mungu nakushukuru. Maana yani hata hivyo nikikumbuka maisha ya kwetu, wenzangu wanaenda shule, mimi nipo tu mtaani. Hapana, najipa moyo, ngoja nipambane. Basi yule mama akaniombea kwa shoga yake, kampigia simu, anaitwa Salma, ili kwamba mimi nipate sehemu ya kulala nilale naye kwa usiku huo mmoja. Yule shoga yake akasema, si unajua mimi huyu kichaa wangu na yeye anaweza akaja hatabiriki, huyu anaweza akaja muda wowote, yani mpenzi wake. Akamwambia basi mimi namruhusu alale kwa leo tu, ila kesho mambo mengine atajua mwenyewe. Basi dada akanipeleka kwa yule dada, akaniacha kwa yule dada ili kwamba nilale hapo. Basi tuliongea mengi sana usiku ule na Salma. Nikamwambia jinsi nilivyotoka kijijini kwetu na kuja kufanya kazi Dar na bosi alivyoniacha stendi pale. Basi Salma akasema wala usijali. Mara tukapitiwa usingizi na kuja kushtuka, nasikia makelele, mwanamume anafoka, Anamwambia Salma, wewe malaya, yaani unaingiza mwanaume kwenye chumba changu? Salma akawa anamjibu, nimekwambia nipo na mdogo wangu, nenda kalale kwa mkeo. Basi vurugu zikazidi, bwana akataka kuvunja mlango, ndipo Salma akaamua kufungua mlango. Basi yule bwana akaingia ndani akanikuta mie. Ndio, sorry, sorry shame, ujue huyu ndugu yako hakuniambia mapema. Basi yule bwana ndio kuondoka na kutuacha na Salma. Salma akaniambia, Jamila, hapa ningekuwa nalipia kodi ningekwambia tukae, ila hapa nalipiwa na huyu bwana. Sasa wewe kama hautojali, kesho mimi nikupeleke mahali ukaanze kufanya kazi kwenye baa, na rafiki yangu yuko huko. Sasa kule kuna gepu la wahudumu, utakuwa unalala huko. Basi mimi nikamwambia sawa, nimekubali. Mimi nikamwambia sawa, hapo nakubali tu, kwa sababu sina jinsi na sijawahi kufanya biashara yoyote, japokuwa hesabu nazijua vizuri. Asubuhi palipokucha, yule dada akaja pale kwa Salma, akaniulizia, akasema tunafanyaje sasa? Ila Salma akamwambia usijali, nitampeleka kwa rafiki yangu Tabata akaanze kazi ya kufanya ya kuuza baa. Basi tuliagana na yule dada, akanipa namba yake ya simu, akaenda kwenye biashara zake. Salma akanipeleka kwa shosti yake. Tulipofika, nashangaa yule shosti kafurahi na kwambia, Salma umeniweza shoga yangu, huku anachekelea. Basi Salma akaniambia, Jamila usihofu, fanya kazi hapa. Hapa ndio daa, kurudi kijijini utake mwenyewe na ujinga wako. Yule shosti wake na Salma akanichukua, akanipeleka.
Hey, Salma, yani umenifurahisha sana. Unajua kunipatia yani. Da. Hey, umenifurahisha leo kati ya siku zote. Asante sana kwa kuniletea binti mrembo. Ah, wala usijali shoga yangu. Mimi naelewa vizuri kazi zako zinahitaji kupata wasichana warembo. Jamila, usihofu. Kaa hapa ufanye kazi. Hapa ndo mjini, hapa ndo daa. Kurudi kwenu kijijini utake mwenyewe na ujinga wako. Kazi ndo hiyo dada, ushapata, sawa?
Basi baada ya kunikabidhi pale, yule shosti wa Salma akanichukua akanipeleka geto. Nikakuta wadada wengine kama wanne hivi wamelala, maana muda wa kufanya kazi ulikuwa bado. Nikawasalimia, wengine wakawa wananibinulia midomo, wengine wananiitikia vizuri, basi bora kazi tu. Haya nifanye mimi nikaona sasa haina shida, maana nishakubali matokeo, kijijini sirudi. Haya, wakaniuliza unaitwa nani? Lilikuwa swali la mhudumu mmoja. Nikamwambia naitwa Jamila. Basi na yeye yule mhudumu aliyeniuliza jina lake anaitwa nani, na yeye akasema anaitwa Vero. Basi akasema usihofu, fanya kazi hapa ndio daa. Basi nikamwambia mimi naitwa Jamila, na yeye akajitambulisha anaitwa Vero. Alikuwa mcheshi sana na akanipokea kwa upendo kuliko wenzake. Muda wa kazi ulifika, wakaanza kujiandaa. Hapo na mimi nilishapewa nguo za kuvaa na bosi. Basi wote wamevaa wakatoka, nikabaki na Vero. Nikavaa nguo zangu, yani zilikuwa fupi. He, na nilivyokuwa na miguu minene, Vero akanisifia, umependeza sana. He, ndio umependeza hivyo. He, basi nikafika kazini kwa mara ya kwanza, napewa opena kuhudumia wateja. Basi Vero akawa ananielekeza taratibu huku akinitia moyo kuwa nitazoea tu. Akaniambia kuwa nitazoea kwa sababu hata na wao pia walikuwa kama mimi, hakuna aliyezaliwa anaweza. Basi nikajitahidi hivyo hivyo, kila nikihudumia mteja ananiachia chenji, mara namba za simu. Yaani nilipata ofa nyingi kwa siku yangu ya kwanza kazini. Nikitoka na hela kama 60,000 za ofa. Ile utakunywa na wewe. Vero akanishauri nikanunue viatu na vipodozi ili niwe mtamu zaidi, na simu ya kiswaswadu kwa ajili ya wateja wangu. Asubuhi safari ya Kariakoo mimi na Vero ikaanza. Hey. Unajua nini Jamila?
Hapa Kariakoo vitu vingi. Umeona kama hivi sasa hivi tushanunua simu. Tekno yako hiyo, lakini mimi nilikuwa nakushauri nunua na lotion. Lotion ukipaka kwenye ngozi yako, ngozi yako itakuwa nzuri. Nunua na lotion shoga yangu. Aha, sawa Vero. Basi nielekeze lotion gani ninunue. Mi niko tayari, si unajua hela bado imebaki. Basi tulirudi geto tukajiandaa kwenda kazini. Hapo ilikuwa siku ya pili. Nilikuwa na nguvu kidogo tofauti na jana yake. Nilianza kuhudumia kama kawaida, ila karibia meza nyingi sana nilikuwa naitwa mimi. Ikitokea kaenda mhudumu mwingine, basi ataambiwa kamwite yule Mburu. Sijui kwa nini watu wananifananisha na Mburu, nadhani sababu nilivyo, ila mie sio Mburu. Nikawa napata ofa nyingi za bia nampa Vero, ila zingine Vero ananiambia rudisha kaunta, chukua hela. Kiukweli Vero alikuwa na roho ya tofauti sana. Basi muda uliisha, tukarudi geto. Nikaangalia hela yangu niliyotoka nayo ilikuwa kama 50,000 hivi. Nikasema kazi hii ndio kazi kuliko kulima. Ehe, Vero alinishauri kuweka pesa zangu kwenye simu na kuepusha matumizi ya ovyo. Lakini pia Vero aliniambia, Jamila, pamoja na kwamba nakwambia usitumie matumizi vibaya, usitumie hela yako vibaya, lakini pia nilikuwa nakwambia usiwe baamedi milele. Weka pesa zako uje utoke kwenye hii kazi, utoke kabisa kwenye haya maisha ya kushikwa shikwa na walevi. Umeona? Basi ilipita kama wiki hivi, nishaanza kuwa mwenyeji na naifurahia kazi yangu, maana napata hela na naifurahia kweli kweli. Hey, nilikuwa napata hela balaa. Mara nyingi Vero na wenzake walikuwa hawalali ndani, wanaenda kwa wanaume. Nakumbuka siku hiyo nimeingia zangu kazini, nimependeza mwenyewe na lotion ilishaanza kunikubali ngozi yangu. Nikaanza kung'aa nakwambia. Nikachukua tray yangu nianze kuhudumia. Nikawahudumia kama meza mbili hivi, nikaitwa na bosi.
We Jamila.
Abe bosi, nakuja.
We Jamila, wewe leo umeshalipiwa. Kwa hiyo hizo meza zako mkabidhi Vero kule. Nenda kaoge, ukakae meza ile pale, umeitwa. Kuhusu mshahara wako uko pale pale, we nenda tu usijali, mteja atakwambia cha kufanya na umpe ushirikiano. Umenisikia? Sawa bosi. Sasa unaguna nini? Fanya nilivyokwambia na usiharibu kazi. Vero, shoga yangu, nakuja nikukabidhi meza zangu. Nasikia bosi ameniambia eti nimelipiwa.
Jamila, umelipiwa nini tena?
Ndio nimeambiwa hivyo na bosi, mi sijaelewa mwenzio.
Yaani hapo ndo unaenda kulala na mwanaume. Ila usikatae, tumia kondom.
Ah, mi siwezi hayo mambo bwana. Ah, naomba nenda wewe Vero.
Ah, haiwi hivyo. Mteja ndo kakuchagua wewe na ameacha pesa ya ofisi na bosi ndo kwenye hiyo ishu. Na bosi ndo hataki mchezo ujue. Hey, hashindwi kukutimua hapa, atakufukuza. Hey.
Ui, hapo ndo naishiwa nguvu jamani.
Jamila, hapa ni mjini. Hivyo vitu kwa hapa mjini ni vitu vya kawaida sana. Cha muhimu wewe tumia kondom na usiwe chipu Jamila. Wewe ni msichana mzuri sana. Akupe pesa nyingi, yani sio zile akuchukulie poa, yani wewe ni mzuri. Kwa hiyo yani wewe mwambie kabisa akupe hela nyingi. Umenielewa vizuri? Kwani wewe huko ulikotoka haukuwa na mpenzi?
Ni kwamba nikiwa kijijini kwetu kule, mimi nilikuwa na mpenzi, ila alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara mmoja hivi, ndio alikuwa mwanaume wangu, ila yeye alikuwa mwanafunzi wa chuo cha UDOM. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye kipindi cha likizo. Umeona? Kwa hiyo sio mgeni sana kwenye hayo mambo, japokuwa sio mtaalam sana, ila basi inabidi tu nikubali kwa shingo upande.
Japo yani da, basi ngoja nikabadilishe nguo shoga yangu, niende nikavae nguo za kawaida, niache hizi za uniform. Nikakae hapo mezani aliposema huyo bosi. Yule baba mwenyewe ninavyomuona bonge jitu nene hatari, ila linaonekana lina pesa.
Binti mrembo, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Jamila.
Samahani, naomba niwahudumie, labda sijui mtahitaji nini?
Mimi niletee tu Pepsi.
Huyu wewe mletee waini, iwe redi. Mletee waini nzuri kabisa, iwe redi.
Basi nikaletewa vinywaji nikanywa, nikawa nakunywa huku yule mzee akawa ananishikashika mara nikumbatie. Basi tafrani tulikunywa tukalala, tukafika muda tulikunywa tukala, ukafika muda sasa uliwadia, tukaondoka hotelini na yule baba. Basi nilala naye nikafanya, akanifanya hadi nikachoka, hadi likachoka. Asubuhi akanirudisha geto, akanipa 100,000. Basi nikamwonyesha Vero ile hela niliyoipata, akasema sio mbaya kwa kuwa ni mwanzo, mwanzo huo mzuri huo, nenda kaiweke kwenye simu. Basi nikafanya hivyo, nikaenda nikaweka kwenye kisimu changu. Muda wa kazi uliwadia, tukajiandaa kuingia kazini kama kawaida. Nimefika zangu nikaanza tena kuhudumia. Imefika jioni hivi bosi akaniita tena. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu tena katika toleo lingine linalofuata. Ninakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka kufikia hapa, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe. Kwa heri.